Sasa mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, leo nakukaribisha uweze kulisikiliza tena somo langu jingine. Lisikilize tena somo langu jingine la leo. Je, nataka kufundisha nini? Tunamaanisha nini tunaposema nyumba imekaa tenge? Huwa tuna maana gani tunaposema nyumba imekaa tenge? Sasa kaa kwa kutulia uweze kusikiliza kwa utulivu mkubwa kabisa. Tunamaanisha nini tunaposema nyumba imekaa tenge? Tunaposema nyumba imekaa tenga, maana yake nyumba hiyo haipo katika nyuzi 90 katika kona zake, na kwa mtu asiye mtaalamu hawezi kuona au hawezi kutambua tatizo kama sio kubwa sana. Lakini kuna matatizo mengine huwa ni makubwa kiasi kwamba hata mtu asiyefundi anaweza kushtuka kwa ni nyumba hii mbona kama imekaa kiupande upande hivyo yani. Kwa hiyo kama tatizo sio kubwa sana, mtu aweze kutambua asiye mtaalamu. Na tatizo hili huonekana sana wakati wa kujenga malumalu, tiles zile. Utaona malumalu nyingine inakuwa na upana mwembamba na upana mwingine kuwa mkubwa. Alafu hapa sijaleta ile picha ya kuonyesha tatizo kama hilo. Okay, haina shida, tumia hizo picha nyingine unazoziona. Pia wakati wa kujenga dari, wa kuweka dari, sio kujenga, wakati wa kufunga dari, unapofunga gypsum board, utaona bodi hazishikani vizuri kwenye joint au katika ukuta, au upande mmoja kuonekana mkubwa na mwingine kuonekana mdogo. Ndiyo maana mafundi wengi huwa tunapenda kuweka malumalu wakati wa ujenzi wa malumalu. Huwa tunapenda kuzijenga zile malumalu kwa mtindo wa diagon. Hii diagon mara nyingi tumezoea kuita sambusa. Tumezoea kuita sambusa, ambazo kwenye kona ya nyumba huwa tunaweka kipande cha pembe tatu kisha tunaendelea. Hivyo kwenye jina maarufu la sambusa. Na lengo ni kuficha makosa ya nyumba, yaani kama kulikuwa kuna kosa lolote kwenye nyumba inafichwa, haiwezi kuonekana. Kwa hiyo lengo letu ni kuficha kwa makosa kwenye nyumba kuwa tenge, kwa sababu ukitumia mtindo huu huwezi ona utenge wa nyumba hiyo kwenye sakafu, lakini kwenye dari itaonyesha wakati wa kufunga ile gypsum board. Sasa ili lazima itaionyesha, kwa sababu huwezi kufunga huo mfumo wa draft au mfumo tuliozoea kuita wa sambusa, mfumo wa diagon, hauwezi kwenye dari. Ila kwenye dari huko huko ukipiga skimming, ukisha skim haionyeshi kabisa. Ili kuzuia yote hayo ni kuhakikisha wakati wa setting out unatumia vifaa vinavyotakiwa kutumika kuhakikisha vipimo vinakuwa sawa kila kona, ili kuhakikisha nyumba inakuwa na nyuzi 90. Setting out nishaelezea maana yake vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, wakati ule wa setting out ni kuzingatia sana vile vipimo kwa umakini na weledi, na ndio maana huwa tunarudia rudia, tukimaliza kupima jikuta tunarudia kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Lengo na madhumuni yetu ni moja tu, kuhakikisha nyumba haikai tenge, inakaa straight, yaani inakaa kabisa straight, inakaa sehemu sahihi, inakaa kuona kila kitu kinaonekana kwa upana zaidi, inaonekana kwa uzuri zaidi wa nyuzi 90. Hilo ni jambo la muhimu. Sasa basi, ili uendelee kujifunza elimu ya ujenzi wa nyumba, hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Na kukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba za aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani ya nyumba uipendayo, na utapata bajeti yote ya nyumba yako. Na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email, inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tuna skim hadi kupaka rangi. Pia tunajenga marumaru. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusiana na ujenzi wa nyumba na ramani bora na za kisasa. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, Ku like, ku comment na ku share akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Nyumba bora hujengwa na fundi.